Shalom, shalom. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Leo ni Ijumaa, Disemba 10, 2021. Ujumbe wa leo unasema kuunganishwa kwako na uungu. Neno letu la msingi linatoka kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 22, nalo linasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Tazama jinsi andiko hili linavyotia moyo. Tazama kwa makini kwamba nabii Isaya hakusema mdogo ni elfu. Badala yake, Roho ameweka wazi na kwa usahihi. Amesema mdogo atakuwa elfu. Inatamka kukua, mabadiliko kutoka ngazi au kiwango kimoja hadi kingine. Hiyo inamaanisha pale mdogo anapotamkwa kuwa mdogo, anazungumzia kwamba mdogo atakuwa kiasi cha elfu, yani kuanzia elfu. Hebu piga picha jinsi idadi hiyo ilivyo kubwa. Uthibitisho chanya kwamba Bwana wakati wote anapendezwa na kuongezeka, kukua kwetu na kufanikiwa. Unawezaje kusoma hivi na bado ukatilia mashaka suala la ukuu na kufanikiwa kuwa si wazo la Mungu na shauku yake? Katika Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Biblia imejaa taarifa na habari kuhusu nguvu na utukufu wa Mungu, heshima, taadhima yake na uzuri wa Baba yetu wa mbinguni na mapenzi yake kuwashirikisha kile alicho nacho watoto wake. Haya ni maisha ya utukufu yenye mafanikio tuliyoitiwa, na huo ndio msingi wa kustawi na kufanikiwa kwetu. Hatufukuzii au kutafuta mafanikio, kwa sababu ukweli ni kwamba tu watoto wa Mungu wa kweli, ambaye utajiri wake hauna kikomo wala mipaka, haukadiriki na haupimiki. Sisi ni mali yake, tu watu wake. Tofauti kati ya Wakristo wanaoamini na kutembea katika mafanikio na wale wasioamini ni hii hapa. Wanaoamini mafanikio wanaamini ukweli wa uhusiano na kuunganishwa kwao na Mungu, wakijua kuwa hilo ni halisi. Hawahitaji kutafuta mafanikio. Mafanikio hayo hutimia na kufanya kazi ndani yao. Kundi la pili la wasioamini mafanikio, hata hivyo, hawaelewi hilo, hivyo wanaendelea kuyatafuta mafanikio, wakijaribu kwa bidii ili kuyapata, na kwa sababu yanawakwepa, wanayakosoa. Hakuna binadamu asiyetaka kufanikiwa. Huo ndio ukweli. Sababu inawafanya wengi kufanya kazi na kuendelea kutafuta kujiimarisha wenyewe ni ili kwamba wawe na namna bora ya kujitunza wenyewe, familia zao na wapendwa wao, na kusaidia watu wengine. Kila mtu anataka aweze kufanya kitu, si kwa ajili yake tu, lakini kwa ajili ya wengine pia. Na hayo ndiyo mafanikio. Soma na jifunze kweli ya neno la Mungu na kubali ujumbe wake rahisi tu ukiwa na imani moyoni mwako. Soma kuhusu watu, wanaume na wanawake, walioelezewa kwetu katika Biblia ambao walikuwa wamefanikiwa, wenye ushawishi mkubwa na walimtumikia Mungu katika haki mpaka siku zao zilipokwisha. Walikuwa na maisha ya mafanikio siku zao zote. Ni kazi ya uhusiano na kuunganishwa kwetu na uungu. Maungamo. Natumia vyema uhusiano na kuunganishwa kwangu na Baba yangu wa mbinguni kusikoweza kutenganishwa, na nayamiliki yote yanayomilikiwa naye. Kufanikiwa kwangu ni kwa Roho na hakuna ukomo. Hakukadiriki na hakupimiki. Nimeimarishwa katika haki ya Bwana. Kwa hiyo ninang'ara na kustawi kama mti wa mtende. Natembea katika utajiri na wingi wakati wote. Amen.
Masomo zaidi basi tunapata kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Neno linasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Na pia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 neno linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Na pia tunaangalia Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 3, nao unasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.